Yes, leo kwenye eNewz ya EastAfricaTV tunakumbuka story ambayo iliruka wiki chache zilizopita kwenye E-News. Msanii Wini ambaye muda huu ana promote rekodi yake mpya Usinijaribu, alisema yuko tayari kuwa mpenzi wa Nikki wa Pili, yuko tayari kumuiba Nikki wa Pili kutoka kwa bibi mama wake Joan, na yuko tayari kuolewa na Nikki wa Pili. Maombi haya tumeyafikisha kwenye meza ya Nikki wa Pili. Amezungumza akasema kwanza ni jambo ambalo yeye amelifurahia na amelipokea vizuri, lakini pia ameliona ni jambo la kijasiri sana kwa mwanamke mzuri kama Wini kuweka wazi kwamba anamkubali na anampenda Nikki wa Pili na yuko tayari kuwa naye au yuko tayari kuolewa naye, lakini hiyo bado haijajitosheleza kama sababu yeye kumwacha Mama Zuri. Anazungumza Nikki wa Pili.
Nimezaliwa kwenye shida nyingi bila idadi, nikiuza sambusa kwenye gongo na dadi, ugumu wa maisha yale ili mradi, ndo maana kwenye vyeti vyangu sina alama D.
Kwa mwanaume ukipata msichana ameona kwamba anaweza kuwa na wewe, ni sifa kubwa, kwa sababu na unatakiwa ujisikie vizuri, kwa sababu katika maisha mwanaume anakutana na no nyingi kutoka kwa wasichana, kutana na yes chache.
Sitaki kukumbuka form 1 and 2, uniform zangu zilikuwa kuukuu, singo kali kwangu mimi ni.
Sijui unanielewa. Mwanaume yote ukimuuliza kuwafuata no, akipanga upande wa no na upande wa yes, no ni nyingi mno kuliko ni yes. Kwa hiyo ukiona mwanamke amekupa sifa, you should be proud of yourself, cha kujivunia, wala hata usiongee taratibu, kwa sababu wanawake wanachagua. Yeah.
Unajisikia raha kusikia msichana kama Wini, mrembo kama yule, ametamka kwa mdomo wake? Udhani labda pengine unatengeneza mazingira magumu kidogo?
Kama mazuri, kuna watu wengi sana wanamsifia, labda wangependa. Kwa hiyo wala sio sababu, sio kosa lake na wala sio kosa lake. Kwa hiyo wala sio kitu kibaya, wala sio kitu kiko nje ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa na kitu kizuri, inamjenga mwanadamu. Yes.
Mchepuko baba, ipo siku utazima taa hapa.
Hapana. Sio mambo yangu. Yeah, of course. Lakini mimi naweza nikasema kwamba naheshimu mawazo yake, and kwangu mimi naona ni kitu positive, sio kitu kibaya. Yes.
Hata kama ana mtoto sijui hivyo anataka kuoa, lakini kama unamadmire na unamwona ana kitu, unawish mwanaume awe nacho, it's okay. Mama Zuri anatakiwa tu relax. Yes.
Nadhani Mama Zuri atarelax mbele yako.
Ata relax bwana. Nikki wa Pili, yeah, is a husband material.
Kwako wewe.
Yes.
Napata kigugumizi kidogo, napata shida kidogo, na umefanya nimuone Nikki wa Pili pembeni yako hapa sasa hivi. Ukipata nafasi ya kukutana naye au ulishakutana naye, ulishakufanya naye mazungumzo aina yote,
Ah, yeah, nilikutana naye studio, lakini nikikutana naye nitamwambia. Nataka nimwambie kwamba you are husband material. Chize.
ungependa kumwambia nini wakati yeye wake umeanguka kwako na wewe tayari kuna mtu anaumiliki?
Nafikiri sidhani kama moyo wake umeanguka kwangu, ingawa sijamsikia vizuri, lakini amesema kwamba mimi ni mmoja wa wanaume ambao kama ningekuwa napatikana au labda yani katika chaguo yake mimi naweza nikafit katika kategori zake, lakini hajasema kwamba eti moyo wake kwangu, kwa sababu hata mimi kama wakati nilikuwa na Mama Zuri probably nilikuwa nina sifa ambazo sio Mama Zuri peke yake anaingia, labda kuna wasichana wengine wanaweza kuingia kwenye hizo sifa. Yeah.
So far, labda pengine kwa kumtia moyo Mama Zuri asione labda pengine unaweza ukaangukia kule kwenye mtazamo ambao Wini ameuangalia, unapenda kumwambia nini?
Mimi siwezi kumtia Mama Zuri moyo kwa kuongea. Mama Zuri atapima vile ninavyoishi naye, vile ninavyomtreat katika maisha ya kila siku. Hicho ndio kipimo. Hawezi kupima kwa kile ambacho nitakisema hapa. Sababu wanasema watu wapime kwa matendo yao, sio kwa maneno. Yeah.
Kwa hakuna shida hapa.
Kuna shida yoyote.
Watoto wa mjini hawa, udhani labda pengine kuzungumza hivi ya ukakasi kwenye mambo yako?
Mimi nafikiri hapo wewe unaongea akili yako sasa, sio akili ya Wini wala sio akili yangu. Hapo wewe unaongea mtizamo wako. Mimi nitaendelea kuona tu ni mtizamo wa Due na nitauheshimu. Yeah.
Lakini mazungumzo haya yameanzisha Wini. Wini amekuwa na matamanio na wewe na yuko tayari baba. Uko kama ungekuwa mwanadamu tusingekuwa tuna maswali mengi zaidi hapa. Tulikuwa tunasubiri ndoa.
Mimi nafikiri tusimwekee maneno mdomoni, tuchukue kile ambacho amekisema. Kwa sababu kwenda mbele hapo utafanya kosa kubwa sana. Unataka kujaribu kuzungumza mawazo ya mtu wakati wewe hauishi ndani ya ubongo wake. Nafikiri sio busara.
Kitu gani ungependa kumwambia Wini?
Mimi nafikiri ni Msichana ambaye kwenye muziki ana potential, ana energy. Kwa hiyo aamini kwenye anachokifanya, I think atafika mbali.
Mi sio simba mla swala, ni kuamini dada na muamini ala, wakiazini sala, Idi Amini mwenyewe akuwaamini dada. Mindo kaasisi kata steam kateksim, kipaimara imenifunza nikatai team ya madawa kupuliza na masigareti.